Maudhui yetu ya leo zungumzia watu ambao kwamba wamenyimwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, almahrumun min nadhri llahi azza wa jal, wale ambao kwamba wamenyimwa na hawakubahatika kwa maasi waliokuwa wakiyafanya ikawapelekea kunyimwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, hakuna neema kubwa baada ya watu kuingia janna isipokuwa ni neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna hatari iliyo kubwa zaidi iliyokuwa ambayo ni kubwa na yenye kutisha kama mtu kunyimwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa uqubati llah jalla wa ala lilabd an yuhrama nadhara ila rabbih au ila rabbihim, katika waja ni kunyimwa kumwangalia au kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, bisababi jarimatin faalaha, kwa sababu ya madhambi na makosa aliyoyafanya, wa maasiyatin irtakabaha, na maasiya aliyokuwa akiyafanya yamepandamana. Mambo hayo yanampeleka yeye kutomuona au kutomwangalia Allah subhanahu wa ta'ala yeye kwa rahma na ihsan. Fala shay'a a'zam wa ashaddu ala an-nafsi min an yu'rida anka maulak fala yanzuru ilayk. Ndugu yangu Muislam, hakuna jambo kubwa na la kutisha kama Allah kukupuuza, kukutoshughulikia wewe Allah subhanahu wa ta'ala, asikutizame Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo kubwa katika nafsi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, au wewe utakapolipata jambo hilo kwamba Allah amekupuuza, wala hakukuangalia kwa jicho la rahma na kwa jicho la ihsan. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna asnafan min ummati irtakabu dhunuban wa ma'asin wa sayyi'at harramatuhum nadhra rabbihim ilayhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kuna sampuli za watu ambao wamefanya maasiya na madhambi na makosa yaliyowapelekea kunyimwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, au yaliyowapelekea kunyimwa kutoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rahma na ihsan. Fa fi sahihaini min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wa lahum adhabun alim. Watu watatu au watu sampuli tatu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama la yukallimuhum. La kwanza hilo, hatozungumza nao Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuzakihim, wala hatowatakasa kutokana na madhambi aliyokuwa nayo, wala yanzuru ilayhim, wala hatowatizama. Angalia hatari, na haijatosha, Allah hakuzungumzishi, hakusafishi na madhambi ulionayo, wala hatokutizama. Kisha kuna lingine linalofuata, wala hum adhabun alim. Baada ya kuwa Allah hakuzungumzishi wala hatokutizama, kuna na adhabu kali inayokusubiri. Mtu wa kwanza ni sheikhun zan wa malikun kadhab wa ailun mustakbir. Sheikhun zan, mzee mzinifu. Sheikhun ambaye ni mtu mzima, amefika umri wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amefika umri wa kukaa na kuleta adhkari na kusoma Qur'an na kuleta uradi kwa wingi, lakini yeye bado ni mzinifu kwenye dunia hii. Sheikhun kabirun fi sin shabat lihiyatuhu wa shaba ra'suhu, mtu mzima ambaye kwamba mvi zimemjaa kichwani, kidevu kimejaa mvi, lakini bado yuko katika maasi ya zinaa. Kana min almuftarad alayhi an yasta'idda biliqa'i llah. Mtu mzima kama huyo yatakikana kwake yeye ajiandae sasa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala pale alipo. Qala Allahu ta'ala hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Hatta idha balagha ashuddah, mpaka mwanadamu anapofikia wakati wa utu uzima. Wa balagha 40 sana, ashafika miaka 40, wataka nini? Ukishafika miaka 40 ni miaka ya utu uzima tena, wataka useme maneno haya, rabbi auzi'ni. Ushafika miaka 40, rabbi auzi'ni, ya rabbi niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kuzishukuru neema ulizonineemesha mimi na kwa wazazi wangu.
Alayya wa ala walidayya. Isitoshe, wa an a'mala salihan tarlahu, na nifanye matendo yenye kukuridhisha wewe. Huu ndio umri ulipofikia, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye mambo ambayo kwamba yatamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inni tubtu ilaik, kisha urudi na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Sheikhun Zan ni mtu mzima, mzee mzinifu, amepitia wakati, ashafika wakati wa uzee, lakini bado ataka kufanya zinaa, bado ataka kufanya maasi na haram, na pale alipo kwake yeye ni wajibu kurudi na kujiandaa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, wa malikun kadhabun, na mfalme mrongo. Huwa alhakim alimam ma'a sultanihi yakdhibu ala ra'iyatihi, ni hakim, ni kiongozi, ni imam ambaye pamoja na ufalme au pamoja na ukubwa alionao na cheo chake, yakdhibu ala ra'iyatihi, yuwadanganya raia wake. Yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye imam, lakini bado yuwadanganya wale raia walioko chini yake. Huyo pia katika wale Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama. Wa ailun mustakbir, na maskini jeuri, faqirun thumma yatakabbar, yeye mwenyewe pale ni fakir, ni maskini, ni mtu mnyonge, kisha baada ya kuwa na unyonge na ufukara alionao ana kibri juu yake, kwa sababu liannahu uridha bitajriba anna alladhi yatakabbaru huwa sahibu almali walghina. Imezoeleka, inajulikana kabisa kwamba wengi wanaofanya kibri na jeuri ni watu wenye mali na wenye utajiri, wengi wao. Wewe maskini, kibri cha nini? Kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu hufanya kibri na jeuri anapojiona amejitosheleza, uwezo anao, mali anayo, vitu anavyo, atakapo atakwenda, basi an raahu istaghna. Akifikia wakati huu kibri huanza sasa. Baadhi ya watu wao au baadhi ya Waislamu wanapofikia katika hali hii. Kwa hivyo imezoeleka kwamba mwenye kufanya kibri sana, wenye kufanya kibri sahibul mali wal ghina, ni wale ambao kwamba wana mali, wana utajiri, wana pesa zao. Lakini huyo ni ailun mustakbir, maskini ambaye kwamba ni mwenye kibri. Yartakibu ma'siyatan min akhtari wa ashaddi almaasi li'annahu 'arrada nafsahu limaqti llah wa ghadabihi wa sakhatihi. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni maskini na yuwafanya maasi na madhambi yaliyo hatari zaidi, kisha isitoshe amejitolea nafsi yake, ameitia nafsi yake kwenye hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa ni watu sampuli tatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hatowazungumzisha, hatowatizama kwa jicho la rahma, hatowatakasa kutokamana na madhambi yao, kisha walahum adhabun alim, isitoshe wana adhabu Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia. وثبت في صحيح مسلم أيضا من حديث أبي ذر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Imam Muslim amepokea sahaba Abi Dharr asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa watu wengine sampuli tatu wengine ambao kwamba siku ya Kiyama Allah hatowatizama, hatozungumza nao, kisha wana adhabu inayowasubiri. Qala Abu Dharr: khabu wa khasiru man hum ya Rasul Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim. Akimaliza kusema hivi Abu Dharr husema khabu wa khasiru man hum ya Rasul Allah. Mtume amesema neno hili mara tatu, thalathatun la yukallimuhum Allah. Akimaliza tu Abu Dharr husema khabu wa khasiru man hum ya Rasul Allah. Hawa watu unaowataja Rasulullah, khabu, wamepita patupu, hawana lolote mbele ya Allah. Kisha wa khasiru, wamepata khasara. Man hum ya Rasulullah, akiuliza ni kina nani hao ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu akaanza almannanu walmusbilu walmunafiqu sil'atahu bilhalfi alkadhib. Mtu wa kwanza almannan. Mannan huwa alladhi yu'ti al'atiya wa yahibu alhiba thumma ba'da dhalik yamtannu ala man a'ta. Ni mtu mwenye kusimulia, yuampa mtu zawadi, yuamfanyia mtu kheri, yuamfanyia mtu wema, kisha baada ya hapo yuamsimulia, yuakumtangazia. Yule wa kusema mbele yangu bwana, yule babake alipokufa mimi ndo ninasimamia mazishi yake. Yule wa kusema mbele yangu, yule ration yake yatoka kwangu kila mwezi. Yule wa kusema namfanyia hivi. Yani ukampa mtu ni hadia, zawadi, au ukamfanyia kheri yoyote, kisha ukaanza kumsimulia.
Kwamba fulani mimi ndio nafanya hivi, yule hangeweza kufanya hivi kama si mimi. Umetoa baina yeye na wewe na Allah watu watatu tu, lakini ukaanza kuisimulia. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musiziharibu sadaka zenu kwa kusimulia na kwa kuudhi. Kwa kuudhi ni kama Muislam mu'min anakuomba ndugu yako Muislam, kisha mwambia na usizoee kuniomba, hii ndio mara mwisho, sikuone kwenye hili gari, hii nyumba iangalie kwa mbali, usifike hapa. Yani wamsaidie kisha wampa manni wal adha, wamwambia ndio mara mwisho, kwani mimi tu ulioniona. Unasaidia bil manni wal adha. Kwa hivyo wewe unatoa udhia, unamuudhi ule unayempa, kisha wengine wanafanya manni, wanafanya kisha wanasimulia wale walioyafanya kwamba hawajui. Waqala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, wala musiziharibu vitendo vyenu, mtiini Allah na mumtii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala musiharibu matendo yenu. Umefanya matendo mazuri, umemsaidia ndugu yako, umemstiri ndugu yako, umempatia cha kumpa, Allah ndiye anayejua na yeye, kisha ukaanza manni, asingeng'ara kama sio mimi. Subhanal musta'an. Ukajipa cheo cha uungu sasa, asingekuwa vile alivyokuwa kama sio mimi. Man anta, we nani ndugu yangu Muislamu? We ni mja tu kama mimi, ni mja unayevuta pumzi, na ni mara moja tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Weza kuamka asubuhi ukaona sio yale uliyotarajia kwa kibri na jeuri uliokuwa nayo. Kwa hivyo usije ukaharibu ndugu yangu Muislamu sadaka yako bilmanni wal adha. Huyu ndiye mtu wa kwanza hatotizamwa siku ya Kiyama, almannan walmusbil, na mwenye kuvaa manguo marefu na mwenye kufuruta nguo zake. Mtu ambaye kwamba amevaa lakini ni ndefu katika nguo zake. Sikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulun jarra thiyabahu khuyala, Allah hatomtizama mja ambaye kwamba amevaa nguo zake kwa jeuri, anafuruta nguo zake kwa kibri na jeuri. Ma asfala alka'bayn min alizari fa fi nar. Katika riwaya nyingine, ma asfala alka'bayn fa fi nar, chochote kinachopita kwenye jicho la mguu utaingia jahannam, ndugu yangu Muislamu. Hadithi sahihi. Atakana Muislamu suruali zake, kanzu zake, vikoi vyake visipite kwenye jicho la mguu. Ma asfala alka'bayn, ka'bayn ni macho mawili ya miguu, fa fi nar. Leo kamaona Muislamu kaikanyaga suruali yake chini ya kisigino, kaikanyaga ile nguo yake, kanzu ndefu, kavuta matakataka kila anapokwenda. Akwambia hivi ndio nguo inavyotakikana, lakini ukawa umeingia kwenye makosa ndugu yangu Muislamu. Sio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi iliyo sahihi, ma asfala alka'baini min alizari fa fi nar, kitakachopita kwenye jicho la mguu. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, nguo zako ambazo wavuruta wewe, isipokuwa kwa mwanamke, lakini mwanamume atakana isipite jicho la mguu, liwe nguo yake jicho la mguu lionekane ile jicho la mguu kila nguo anayovaa. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utakapokataa utaingia katika wale watu ambao kwamba Allah hatawatizama, almusbilu, mwenye kuvaa nguo ndefu kwa kibri na kwa jeuri. Hata kama huna kibri, lakini manguo yako yakawa ni marefu yamepita jicho la mguu, umeingia katika ile ahadi, ile waid, adhabu kali iliyoandaliwa watu, ma asfala alka'baini min alizari fa fi nnar. Fahadhihi almasiya allati tatasahalu fiha kathirun minan nas. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi jambo hili wanadharau sana, waliona ni jambo dogo tu, anaona ni jambo dogo, inda Allah ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unavaa manguo yanafuruta, unavaa masuruali marefu yamepita kwenye jicho, ameingia mpaka kwenye visigino, na ukamwona mtu akwambia ndio wakati watu wanapovaa, basi ujue ndugu yangu Muislamu, utaingia katika grupu la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hatolitizama kwa sababu ya manguo aliyokuwa akiyavaa hapa duniani. Kwa hivyo sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo iwe juu ya jicho lako la mguu. Nguo yoyote utakayovaa, iwe suruali, ikiwa ni kikoi, ikiwa ni kanzu, ndugu yangu Muislamu. Mtu wa tatu ambaye kwamba Allah hatomtizama, almunafiqu sil'atahu bilhalfi alkadhib, wale ambao kwamba almutakhassisuna fil bai'i washira, wenye kufanya biashara zaidi katika jambo hili. Hawa katika wale wenye kufanya biashara wengi wao, yule ambaye kwamba anaiuza bidhaa yake kwa kiapo, biashara yake, mali yake, mpaka ape, wallahi alazim, hii ndiyo original, na yuwajua sio hii.
Akatia kiapo ili biashara iendelee, ili mali anuliwe, ili kitu kiende. Lakini ujue ndugu yangu Muislamu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kiapo kitauza biashara, lakini ujue Allah hutoa baraka kwa kile ulichokipata. Utaiuza utakachokiuza, ni gari lako, ni nyumba yako, ni bidhaa yako fulani, ushatia kiapo, ushakipamba kwa kiapo na mtu akanunua. Lakini wallahi alazim, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Allah hutoa baraka kwenye kile kipato ulichokipata. Angalia utakavyokiona, hukielewi kimeisha vipi. Kwa nini uliiuza biashara yako bilhalif, kwa kuapa? Tena yahlifu iman, yahlifu ayman almughalladha, anaapa kiapo kizito. Allah subhanahu wa ta'ala asema wahafidhu ala aimanikum, chungeni viapo vyenu. Leo mtu anakuja na bidhaa, anauza bidhaa, hawezi kuiuza na kuizungumza mpaka atie kiapo tena cha urongo. Wajua mimi ninachotafuta si bidhaa hii, lakini ukaiapia na ukaitolea ushahidi na ukaipamba ili mtu aitukue, na una hakika sicho anachokitaka. Ukapiga rangi, ukabadilisha deti zile kwamba ni expire, ukaweka nyingine, almuhimu biashara iende tu. Basi ujue ndugu yangu Muislamu, utaingia katika wale watu watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatuwatizama siku ya Kiyama. Alladhi yatika bitilka sil'a thumma yahlifu alaiha la takthuru alhalaf fi albay'. Ndugu yangu Muislamu, usizidishe, usikithirishe, wacha viapo kwenye biashara. Uza biashara. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara akaiharamisha riba, lakini usiuze biashara yako kwa viapo vya urongo, kwa kitu asichotaka. Usifanye ghushi kwenye biashara yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alifika sokoni, akataka tende, akatia mkono kwenye zile tende anazouza yule bwana. Akitia kule ndani kuna tende ambazo sio zile zilizoko juu, ziko juu ni tofauti na zilizoko chini ni tofauti, si nzuri za chini. Akazitoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia man ghashana falaysa minna, anayefanya ghushi si katika sisi. Tume amekukataa, si katika Waislamu. Muislamu hafanyi ghushi. Weka hii number 1, hii grade 2, hii grade ngapi, mtu mwenyewe ataamua pale pa kwenda, lakini usimfiche na kumwapia na kumdanganya, ili muhimu biashara yako iende. Ujue ndugu yangu Muislamu, utapata unachokipata, lakini yamhaquha Allah subhanahu wa ta'ala atakitoa baraka ndani ya kipato hicho. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Natija yake yuslih lakum a'malakum. Ukiwa mkweli katika mazungumzo yako tu, katika biashara yako, katika mambo yako, natija utakayoipata yuslih lakum a'malakum, Allah atatengeza, Allah ataleta baraka, Allah atakufanyia biashara yako iendelee, kwa sababu umekuwa qawlan, qulu qawlan sadida, umekuwa mkweli katika mazungumzo na katika biashara yako. Wa min hadhihi al-asnaf, miongoni mwa sampuli ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama, hatozungumza nao na watapata adhab. Imra'atun ahsana ilayha zawjuha a'taha anfaqa ilayha thumma ba'da dhalik ankarat. Mwanamke ambaye kwamba mume wake amemfanyia khairi, amemlisha, akamvisha, akamweka vizuri, akampa kile alichoweza kumpa, kisha baada hapo mwanamke yule ankarat, akakanusha huduma ya mume wake. Kama fi sahihi Muslim asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkur li zawjiha wa hiya la tastaghni an. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, Allah hatomtizama mwanamke asiyemshukuru mume wake, hatosheki, hana kanaa, hana kushukuru, yeye saa zote ni kwenye lawama tu. Mume amerauka, amejipinda, amebeba mizigo, amechomwa na jua, amenyeshewa kwa kuleta, kisha baada ya pale hakuna fadhila yote atakayoipata. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke huyo hatotizamwa siku ya Kiyama. Alafu mwanamke huyo la tastaghni an, hawezi kuishi bila yule mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ni mwanamke Allah hatomtizama ambaye kwamba la tashkuru li zawjiha, hamshukuru mume wake. Kisha mwanamke huyu wahiya la tastaghni an, hawezi kuishi baada ya Allah amtegemea mume wake, hawezi kuishi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala yamtegemea mume wake. Mbali yote ya kumtegemea mume wake, akawa hana shukurani na mume wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipowaona kundi la wanawake akawaambia, enyi wanawake nyinyi, tasaddaqna, toweni sadaka kwa wingi, leteni istighfari kwa wingi na mutoe sadaka kwa wingi. Nimewaona wengi nyinyi katika moto. Subhanallah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kwenye mlango wa moto akaona wengi wanaoingia motoni ni wanawake. Wanawake wakataka kujua kwa nini ya Rasulullah, akasema kwa sababu mbili na mengineo yako, lakini hizi miongoni mwa sababu zitakazowatia motoni kwa wengi ni wanawake. Jambo la kwanza, tukthirna laana, mwakithirisha kulaani. Kitu kidogo ashatoa laana, kitu kidogo ashapiza, kitu kidogo subra hana, anatoa laana kwa mdomo wake, yamempata yule aliyemwapiza mwanawe na ameshakwenda. Pengine amesema amemwapiza mtoto yule, na pale kuna malaika wakaitikia amin, na amin ya malaika inaenda moja kwa moja, mtoto kashadhurika. Sababu nani? Kama yule mmoja aliyokuja kwa Abdullah ibn Mubarak akamwambia, ewe Imam, mtoto wangu hanisikizi, mtoto wangu hanitii, mtoto wangu ni mbaya. Imamu akamuuliza swali moja, ushawahi kumlaani? Ule mzazi akasema nishamlani sana. Akamwambia wewe ndiye sababu. Ushawahi kumpa laana? Tena sio mara moja, sana nishamlani. Yakaona kule kulani ndio kutengeza, kumbe kule kulani malaika wakaitikia na dua zikawa kabuli. Dua ya mzazi kwa mtoto ni kabuli. Mtoto akadhurika kwa sababu ya wewe mzazi, subra huna na iman, ukawa ni mwenye kukithirisha laana. Jambo la pili, watakfuruna al-ashir, munadharau na kutoshukuru huduma za waume zenu. Kafanya alivyofanya, 9 katika 10 kakufanyia 9, lile moja tu hakuweza, basi ukakufuru yote yale 9, upate kheri yoyote kwa mwanamume huyo. Wanasema lau ahsana az-zawj ila ihda kunna ad-dahr thumma ra'at minha shay'a qalat wallah ma ra'aytu minka khairan qat. Mwanamke mfanyie mwaka mzima khairi, mpe anayotaka mwaka mzima, aje akupate tu na kosa moja tu au na kitu kidogo tu kwako wewe, basi wallahi tena taapa sijaona kheri yoyote tangu nikae na wewe, na mwaka mzima umemfanyia, hajaona zuri lolote, na ile kosa ni moja tu, pengine katika kutimiza haikuwa vile anavyotaka, basi kasahau kheri yoyote, kasahau neema zote ulizomfanyia, tena akasema sijaona tu. Watu wana waume, si tuna waume. Watu wana vitu, si tuna vitu hapa, na alhamdulillah mume kwa kadri ya uwezo yuampatia, lakini akawa si mwenye kushukuru, hatakwenda tizama na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiye ashukuru watu haepe haizi mshukuru Allah. Kama huwezi kumshukuru mume wako, nani utamshukuru? Asiye washukuru watu hawezi kupeleka shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allah ta'ala, wala in shakartum la azidannakum, mutakaponishukuru. Pale mke atakapomshukuru mume na kumvumilia na kumtukulia, basi la azidannakum, Allah atawazidishia, atawatilia baraka, atawaletea kheri ndani ya nyumba, kwa sababu mmeshikamana na aya na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.